An African American told me that. And from that day, I knew African Americans were the bad people. They were the ones who discriminated me when I came to America. The first African person to tell me, go back to Africa, you guy, and learn your English, was African American. So from that day, I was like, what? Watu yangu, hey, hey, I'm back. Manze, unajua hii America na kuhustle. Saa zingine inabidi tufanye makazi. So nimekuwa na majob, mawedding za kushoot na ma event nyingi nyingi hapa ndogo ndogo zina happen. Na lazima tuzifanye sababu lazima tulipe bills until hii channel ianze kulipa, au sio? Kwa hivyo msubscribe. So leo nimerudi na Chronicles. Na tuanze tu, tuende, let's go at it. So siku moja boy wangu fulani akaniambia, boss, we ni mtu wa biashara biashara na naona hizi majob haziwezi. Lakini kuna job ya fulani hapo ya transport inaitwa taxi. Unaweza endesha taxi na utengeneze do yako mzuri every week, at least thao every week, mote dollars utatengeneza. Nikauliza jamaa wangu, oh, ni hivyo? Hiyo itakuwa sawa. Ni akaniambia ni hivi, wewe enda ufanye ma application nini, kwenda kufanya ma application zika backfire hapa na pale. Akaniambia, mtu wangu usijali, wamekataa kukupe license ya ku drive taxi, fanya hivi, we come nikushow kitu. Nikaenda pale akachora ma 1212. Nikaenda kwa kampani fulani inaitwa Cardinal, akanisaidia kuunganisha kidogo. Nimepewa gari, endesha gari, we tupatie 100 yetu mbili hivi every week ya dispatch na alafu gari utakuwa ukilipia pole pole, au sio? Nikasema hii ni mradi ya nguvu. Na ni kweli tukaanza job. Na job ilikuwa inashika, kalikuwa kameanza kutamba mzuri. Unapata hapo unashinda pale kwa jua hapa Wake Forest Road, tunangojea ngojea, tunachota usiku, tunaenda downtown Raleigh pale kuchota chota makastoma. Na ikaanza kuingiana, lakini niliona hapo tena ilikuwa ngori juu manzee, ndio utengeneze 100 yako mbili lazima ushinde pale around 16 hours pale downtown, ama uko ukichota tu makastoma ukiwangojea for 16 hours. After 16 hours utarudi home na kamia mbili kako kuenda juu. So ukichukua hiyo job ilikuwa yani forget about anything, forget about life, tengeneza do. Lakini saa mimi creative nifanye job 16 hours yenye situmii imagination. Anyway, but nilisema acha nichape for the time being. Nikasema biashara juu nika umeandikwa bado, na nika hata kani biashara bana inaingiza kitu kidogo sana. But siku moja tumeenda downtown, ilikuwa ni mabash za Friday hivi. Unajua Friday watu kuenda hiyo ma out Friday night, na tulikuwa tunatoa watu downtown usiku masaa 7 saa 8 juu maklabu zimeanza kufungwa hiyo time. So mi nikaokota couple fulani walami. Ka couple kalikuwa kayang hivi, maybe 20s, their 20s hivi. Wametoka club, wamewaka waka, wako sawa, wako sober, but wamewaka kiasi. So mi na drop wapi? Kwa town nyingine inaitwa Wake Forest Town. Na hiyo ni do mzuri. Hiyo time ilikuwa kaa 30 bob kuwa drop hapo, na ukitengeneza 30 bob trip moja si mbaya. Ukichapa kaa hizo zako 4 5 hivi, umeingiza kitu poa. Mimi na mimi huyo nikawateremsha, tukaongea ongea kidogo kabla tufike Wake Forest Town. Actually tulikuwa tushaingia karibu na place inaitwa Misho Mill. So tukafika hiyo area.
Watu wangu wakaanza kuniambia, "Hey guy, dude, we don't have any money." Hey, nikaona hii story nimeisikia mara nyingi ya kutokuwa na do. Nikasema hawa sasa, hawa watanieza kweli, wanasema wana do bana. Najua walikuwa wakijua wana do, hata wakiingia ni venye hawakuwa na choice, wakaamua wasilipe taxi. Especially wazungu wale spoiled huku, wazungu spoiled, waudhania wanaweza ingia anywhere na wafanye anything kwa hii dunia, anything, na they get away from it. And you know what they did? So hivi ndio kulienda. Wakaniambia, "Hey boss, hatuna do." Nikawambia bana, haiwezekani bana, lazima munione ka kitu. Hata kwa nyumba kwenye nampeleka hakuna do. Akasema hatuna do, hatuna kitu. Nikaona watu wananicheza. Kakapoliang kazuri kanakaa, yani watu wameona mbele, wanakaa wameona mbele, hata kwenye ninawapeleka nikatao kanguvu area ya wadosi. Na wakaanza kuwa rude. "Ah, boss, hatuna do, kwani utadu?" Ah, yeah. Nikauliza, yani seriously, hiyo ndio mchezo mnataka? Na mi nilikuwa najua, si ni mataxi driver sa hiyo tunajua mtu akileta shida ati hana do, mwambie atoke tu kwa gari, atoke kwa gari, atulie nje, angojee na mwenye atampeleka wapi, atampeleka home. So mi nikaona ka gas station mali kamefungwa, nikaeka kando, nikapark gari kando. Kupark gari kando, nikamwambia, "Hey bana, itabidi either mtoke ama tu mtoe hiyo do, ama kasi hivyo nipigie polisi." Kasema, nikamwambia, nyinyi nikipigia polisi nyinyi kuisha, nyinyi kuisha. Wakatuambia, akaanza kusema, "Ah, hatuna do, hatuna do, kwani utadu, tupeleke home, we will sue you," sijui nini. Unajua walami huku wamespoiliwa kwanza, kaka generation kampya waudhania tu yani wako na right na hawezi fanywa kitu. I don't know mbona hiyo attitude. So anyway, na mimi nilikuwa nimekomaa komaa US, but sikuwa najua bado mob. Mi nilikuwa naona hawa watalala ndani, watalala ndani bana. He, watu wangu, si kidogo karao akasimama hapo kando, sijui alituonea wapi, akasimama hapo nyuma. Nikamwambia, nyinyi yenyu kuisha, yenyu kuisha. Karao ndio huyu, mnakataa na do, yenyu kuisha. Naona walami nikawa washtuki sana. Nikaona wacha tungoje huyo karao mi nimwambie. Haya. Kumbe mi hiyo siku ndio nilijua sijui. Yaani nilijua sijui. Turudi back kidogo. Kuna time huyo huyo boy wangu aliniambia, we ujichunge sana na watu kutolipa. Actually ukiona mtu hataki kulipa, waitishe do kabla waingie kwa gari, at least ushikilie kakitu. Na akaniambia, kwanza jichunge sana, jichunge sana na mablaki wa huku. Wanapenda kutoka kwa gari kama wamehepa, hawataki kulipa. So unajua kulikuwa na hizo stereotype, mablaki ndio wabaya, in which kidogo kuna kaukweli. Mablaki huku ndio wanaweza kakutesa, wanaweza kakuibia wakumade. It's more likely cause wako in poverty. Wengi hawana job, wako huko downtown, wameketi tu kwa mawe, wamezubaa wengi wao mara mob hiyo time. So ilikuwa rahisi kuwa crime iko committed na mblaki towards you kuliko mzungu. Actually mi watu wameniibia wengi huku ni mablaki kuliko wazungu. So kwa mind yangu nilikuwa hata nashindwa, hai mzungu anajaribu kuniibia ni aje? Nikaona huyu ni kumthreaten kidogo. Saa venye polisi ameingia, sawa. So boy wangu akaniambia, kuaga kiafu pia na wazungu, lakini hao stra yao ni different, mnaweza pelekana mbele na washinde. So ukiona mzungu mnaletana juu, ita karao ama Kaa utaweza kuita karao, waambia wakulipe kabla waingie kwa gari. Ukiona tu wazungu wanakaa tu funny funny, but mimi hawa walikuwa very decent, hawakuwa na noma, tulikuwa hata tunachapa story. So si karao amekuja hapo, amenimulika na light kwa uso, ameniambia, "What's wrong with you? Why are you stopping here in the middle of the night?" Nikamwambia, "Hey, I'm glad, Mr. Policeman, you've come, because this couple back here is not trying to pay me. They are refusing to pay me." Akaangalia hiyo couple, hakusema kitu, akaniambia, "So show me your driver's license." Come show license. Kidogo akaangalia hiyo couple, akaniangalia, akaniambia, "Sir, do you know I can arrest you right now for stopping here in the middle of nowhere trying to endanger this couple? Can you take them home immediately, whether they pay you or not? I don't care, but I can arrest you right now." Kusikia arrest, manzee hapa, manzee, ukisikia we ni mblaki na umesikia polisi anakuthreaten na kuarestiwa, hey, mtu wangu, inamaanisha atalete backup. Number one, kwanza ukilete kujua. Number two, atakubook huko kidogo. Number three, wewe si mblaki, you're not only black but wewe ni you are an African. Manze, kuwa nigga ni kitu moja huku, lakini wewe ni nigga na wewe ni Mwafrika. Hey, mi sikusensa hiyo word, sitaisensa, but the fact that you are black, plus not only you being black, that nigger they call you, you are an African. Au, mtu wangu, uko innermost kwa supu, ndani ya supu, ndani ya supu. So pale hata mblaki mwenyewe wa huku anaweza kakugonga. Juu sisi huku si ati tunachukiwa na mblaki mzungu peke yake. Saa zingine tunachukiwa hata na mblaki wa huku because they don't understand us. Wengine husema tumekam kuchukua majob zao, kumbe si hapa ni kuhustle tu. Nilisikia basi atani arrest, akasema ataita backup. Oh, kumbe ananichezea akili. Nikamwambia, kama ni arrest, ninajua wameniibia, lakini kani mambo ya arrest, nimeinua mkono, yaani sikutaka kuargue. Nikaona hapa huyu polisi hataki hata hawakuquestioniwa, hawakuulizwa mbona hamtaki kulipa huyu jamaa, hawakuulizwa mbona mmelewa na hamkubeba pesa ya nini, mbona mnanyanyasa huyu jamaa. Mi nilikuwa nadhania wataarestiwa hapo hapo, kumbe ni mimi naambiwa, kijana wewe utalala ndani leo, peleka hawa vijana home. Si nilivunjika roho. Siku hiyo ndio nilijua watu wangu niko Amerika. Nilikuwa nadharau hiyo mambo ya discrimination. Juu kuna wazungu husema, "Ah, man, I love Africans, but I hate niggers. I love Africans." Na ndio unawapata, they even come to missions in Kenya, wanatusaidia, they help us, they help us. But some of them, they don't like African Americans, they hate them, some of them. So at home, I knew some mission guys in Kenya. But the moment, and they were good to me in Kenya, the moment I stepped in America, our friendship ended. So usidhanie ati venye wewe uko Afrika saa hii unabembelezwa na mzungu huko, unapewa pewa makeki na unaletewa chakula na watoto wako wanalipiwa ka school fees. Ukikuja hapa ati utaendelea kuangaliwa hivi. Ukikuja hapa you are another nigger. Actually you are worse than a nigger. You are an African, my friend. Wacha, let me keep it real on this episode, manze. So watu wangu, polisi akaniambia wewe drop huyu, na polisi akanisindikiza, akatufuata nyuma, nika drop hao watu. Nilivunjika roho 'cause nilikuwa nikidhania actually mablaki ni wabaya kuliko wazungu.
Nilikuwa naona mablaki wanaweza nichapa risasi, na ni ukweli wanaweza wale majambazi, but kuna mablaki wazuri. We have some very fine African Americans and we have some very fine Caucasian Americans, very fine people, very good Americans. But the groups we are talking about, that's why I call it not black versus white, but evil versus good, good and evil. It's never black versus white or Chinese versus African or African versus Indian. It's good and evil at the end of the day. Because on each side, we have very good people. Actually, some African Americans have really done me good in this life, and some Wazungu have really, really helped me in America. But this time, huyu polisi akanisindikiza na aka make sure nimedrop hiyo couple. Yani machozi karibu itoke hapa juu ya hiyo. Can you imagine the injustice? You think the police will help you because unanyanyaswa? Kumbe Wake Forest Town Police, old, old kind of guy. He was old and big. And that's why I usually tell people, manze, KKK imejaa kwa polisi. Wako majority kwa polisi because walirecruitiwa from the 1960s. Imagine 1960s, KKK wameamua watoto wao wote warushwe kwa police force. Sasa hao ndio ma police chief. And I'm not trying to instigate anything here. I'm just trying to educate you. But siku hiyo, that day is when I noticed discrimination is real, because it happened to me right in front of my eyes. And me, sikutaka kuanza na mambo ya kukataa kuarestiwa, sikutaka kuanza kuargue na polisi. So when I dropped this couple, nikauliza polisi, "Hey, can you tell them to pay me then?" A polisi akaniambia, "Get out of here, man. You're still talking to me? Get out of here." Guy, my friends, he, ndio mpaka hata saa hii roho yangu inagonga nikikumbuka hiyo siku. I will never forget. Ilikuwa hapa Michelle Mill Road and Louisburg Road, hiyo area nakumbuka. So I was going down, ni make left hapo Michelle Mill, niingie place inaitwa Wake Forest Town. I will never forget that area. Funny enough, I live around there. It's a very beautiful area. Actually, it's one of the most beautiful parts in Raleigh, I can say, and very safe. But anyway, nikadrop hii couple. Nikaambia God, guy, God, yani hivi ndio iko. Hivi yani hivi ndio nimekam kugundua kuwa discrimination ni ukweli. Ndio niseme kuwa mablaki nilikuwa nimeona ni wabaya kuliko mzungu. Earlier on, I was thinking black African Americans are worse because let me track back again to when I got my CNA job. Nikapata job yangu ya CNA. Hiyo time venye niliingia nikakuwa surprised. So nakumbuka episode 2 yangu ama 3 nimeongea juu ya CNA. So nimeanza job kidogo, nimeanza kujiongelesha huko kama mblaki wa huku ndio nikuwe na hiyo identity. Mblaki ndio aliniambia siku moja, nikamwambia, akakuja akani command ka kitu huko job. Madam Young hivi alikuwa Madam Young mblaki. Sikusikia kenye alisema. Kamuuliza, "Can you repeat again what did you just say?" Mother alinigeukia akaniambia, "What's wrong with you? Can't you understand English? You go back to Africa, man. Go back to Africa." An African American told me that. And from that day, I knew African Americans were the bad people. They were the ones who discriminated me when I came to America. The first African person to tell me, "Go back to Africa, you guy, and learn your English," was African American. So from that day, I was like, what? African American ni wabaya. Nao ndio nasikia wanaua watu, au ndio magangster.
So unaona mentality yangu. But that day when the police failed to defend me because ya hii couple with no reason, ndio niligundua probably they even knew each other with this couple. Probably they didn't. They were just white people and I was this black guy. Plus I had this accent and he decided to threaten me. And me, because sitakagi shida na polisi huku Mwafrika. Polisi na Mwafrika hawakutanagi, maybe wakipewa ticket hawakutanagi mahali, wao kaa mbali na each other, 'cause hiyo kitu inaweza enda vibaya, ujikute Nairobi na ujikute Nairobi jela, si ati Nairobi tu. So huwa ni kunoma huku, lazima ukae chonjo. Ndio you guys who go drinking, you guys who go drinking, you Africans who go drinking and driving at the same time, whether you have a green card or you are a citizen or you are who, or you are a student, or your parents are in America and they are doing good, you guys who drink and drive and do what you want to do, don't ever compare yourself with an African American or an American. Actually, you are in your own class. The moment you are caught and you do something bad, you injure someone or kill someone on the road, that's when you'll come to realize you are African. You will go in for life or for many years and you will be taken back home. Kwa hivyo watu wangu mjichunge. But anyway, turudi kwa hii story. Mi nika drop, nilirudi home, hata siku drive tena siku hiyo. Nilirudi nikilalamika. Hey, nikajiuliza kimaisha tena. Really? Kumbe hii ndio discrimination. Na baadaye nilikuwa discriminated bado pale Wake Tech. Heavy Engines and Equipment Department. I was in heavy engines and equipment class and I had to use my own engine alone while there was a group of people sharing engines, learning from each other. Me, the black guy, I had my own engine and I had to fight for tools because no one wanted to be in my group or no one wanted me to be in their group. And I was not going to kiss anybody's butt. They wanted me to kiss butt? No. So actually, I faced some discrimination in Wake Tech, but that's a story for another day. But so wameni drop, eh? Wameni drop. Saa, I promise tunaendelea na hii story. Niko sad, nimelala kwa bedi yangu, nimefika home. Nikashindwa, yani God, hii ni nini? Kasema yani yule tu Mungu alinilete hapa atani defend somehow. I hope so. Atani defend somehow. Anyway, mimi nikalala zangu, nikapigia dispatch hiyo asubuhi, nikamwambia venye kulienda, wakaniambia, "Hey boss, hata haunge argue na wao, venye walikataa na pesa yako na polisi akakataa, ni vizuri uliachana nao. Don't even pursue it, don't even go to court, don't even try to sue them ati walikataa na $30 yako. Don't even follow through." My man, my African guy, you're in America, don't pursue anybody mzungu. Eh? Ndio niliambiwa. That's what they told me. They told me, "Lelo, that is gone money, that is injustice, but lelo, don't do anything, 'cause man, you don't want to try to go fighting them. Ni kama kushindana na ndovu kukunia." Excuse my language, but that's the only analogy ninaweza tumia. Anyway, nikasema haizulu. And that morning bado nilikuwa sad. But si kawaida, si huenda kuosha ma taxi zetu, tulikuwa tunaenda kuosha taxi zetu. That this is more than like 15 years ago. I was still this young guy in America. So nikaenda kuosha kataxi kangu, kuka vacuum. Nikaanza kuvacuum hapo mbele, kuvacuum vacuum kidogo, kuvacuum nyuma. Nikaona wallet. Watu wangu, Mungu alalagi. Let me tell you the moral of this story. God never sleeps.
If you don't believe in God, shauri yako, but God never sleeps. Ukifanya mtu mabaya, mabaya yatakurudia. Ukiitisha mtu do ukatae kumlipa, hayo mabaya yatakurudia. Na si credit card creditors, semi ati ukiomba credit ushindwe na kulipa mabaya yatakufanyika. I don't mean that. I mean borrowing someone you know money or taking something from them and not paying back. Mabaya italipiwa hapa hapa kwa hii dunia. Hapa hapa kwa hii dunia. Don't ever do something bad to someone and you think because the government is for you, the most powerful country in the world is for you because of discrimination, ama because your dad is a chief of police, ama whatever. You guy, my guy, you do bad, it will come back to you. Hata hao politicians, you politicians in Africa, in Kenya, you're stealing from the very bottom guys. If those people are innocent and you're stealing from them, it will come back to you. Your children might suffer because of you stealing. That is cursed money, cursed land. If you own land and you've stolen it, if you own property, if you own money, if you have money and you've gained it through corruption or you stole from someone, you will struggle in future. If not you, you will leave your children that same curse because they'll inherit bad money and they'll be drunkards, they'll be crazy people, or if not, they'll live a good life, but that money will follow them. They'll one day come to pay for it. Maybe not you, but your children's children. Hata ukuwe nani, hata ukuwe president Kenya na umeiba, you will pay. You will pay. So anyway, nimevacuum gari, nimevacuum gari, nimeivacuum, nimeivacuum. Nikaona wallet, kucheki. Ni wallet ya nani? Ya hiyo jangili, ya hiyo couple, huyo jamaa. Ilikuwa na how much ndani? $120, my friend. Na walikataa kunilipa how much? $33. Niliangalia hivi nikaona, oh, salvation is here, my friends. God amenionekania. He has set a table for my enemies. Nilitoa hiyo 120 kwa mfuko, nikapigia dispatch, nikamwambia wajinga waliacha wallet, wakipiga simu waambie wakujie kwa ofisi, but nishajilipa. Hiyo couple punde si punde tu wamenipigia. Hey yo dude, man, I'm sorry about last night, we were so drunk, but man, I lost my wallet. Can I get it somehow? Kaambia, of course, of course. Go to downtown Raleigh at our Cardinal office and your wallet is sitting there waiting for you. And it also had some money. And Kaambia, money. Me, I've not even looked at the wallet. I did not even look inside, so I don't know whether it had money or not. Hey, si walijifanya wajanja. Nani mjanja sasa? Ndio nakwambia Mungu halali. Mimi nilijilipa na nikajipatia tip. Hawakuwahi kujia nini yao downtown wallet. I think waliogopa juu maybe walidhania watakutana pale na Wakenya wagongwe ama nini. Pia ni waoga. Ni waoga wenye wanakudiscriminate. Those people who discriminate you, those guys who are racist, are the most biggest cowards I have ever seen. They will be backed up by their racist police sometimes. But if you take that power away from them, they are the most polite and most, most fearful people They shrink when their power is not there. Whenever they know they are insecure and they are not secure, they will be so nice to you. The people who are racist are the people who are very, very ignorant. So they don't know that they should check their ego all the time. But anyway, hivyo ndio story ilienda. Nilienda nikakula lunch, nikaenda nikajipamba pamba hiyo siku na ka 120 kangu. Hata nilisema I will not save a dollar out of this money. Nilibomoa yote, nikajipamba, nikabuy tu nguo nguo na nikaambia Mungu thanks. Hiyo weekend niliangusha 40 bob kwa sadaka. Sijui ka hiyo sadaka ilienda wapi, lakini kuangusha do kwa sadaka siku hizi ni ngori. You know what I mean. But anyway, that's how it went, watu wangu. So, msioifanyia mtu kitu mbaya. It will come back to you. Otherwise, shukrani. Until the next Chronicles. Pamoja!